Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Vilabu vya Zoo Kericho na Nakumatt vimerejeshwa tena katika ligi kuu baada ya kushinda kwa muda rufaa waliokata katika kesi ambayo iliwasilishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Sam Nyamweya kwamba waliingia ligi kuu kwa njia ya mkato. Mhariri wa KTN Michezo Hassan Juma alihudhuria kikao cha kotini hii leo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni kimya jii katika koti ya rufaa, koti yenyewe ikiwa imejaa hadi pomoni, hata nzi asipate nafasi ya kutua. Wale waliokosa sehemu za kukaa wakajibanza kizimbani, kisa na maana tonge la wachezaji wa Zoo Kericho na Nakumatt lilikuwa linaenda kutolewa mdomoni. Majaji wakasalia wakikuna vichwa na kubadilishana mawazo, na hatimaye
Nakumatt FC and Zoo FC shall continue playing in the Kenya Premier League until delivery of the ruling. Cause of this application shall be in the appeal.
Uamuzi mzuri leo tumepata, uamuzi wa kuonyesha kwamba football lazima ichezwe kwa kiwanja, uamuzi wa kuonyesha kwamba kama FKF tulifuata sheria kuongeza timu zikawa 18.
Wachezaji wamesema kwamba hatua ya kuwapeleka kotini ilikuwa ina nia mbaya,
Hatari ilikuwa kwamba hawa wachezaji tungewapeleka wapi? Sababu tayari imefika mwezi wa 10, kuna mtu ambaye anawalipa Nakumatt ndio alikuwa maandikio barua naambiwa kwa Premier League pia sponsorship inatoka. Sasa hatari zilikuwa kubwa, players wana families, makocha wana families. Sasa uamuzi wa koti imekuwa ni the best ever.
Mechi zilikuwa zimeendelea sana mpaka karibu ligi inaisha, alafu uamuzi kama ule wa kusimamisha unatoa timu kwa ligi, then ilikuwa jambo ambalo halingefurahisha, but uamuzi wa koti at least umetupa furaha.
na hata kabla ya wino kukauka, shirikisho la soka nchini limetishia kuchukulia hatua aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo kwa kuwapeleka kotini.
Tunatarajia na tumeuliza adhabu katika FIFA kwa wale watu wanafanya hivi, si jambo la kuficha, kwa sababu hatuwezi kuendelea na kushindana na mambo kotini.
Kurejeshwa tena kwa Zoo Kericho na Nakumatt kunaashiria kwamba vilabu vya Mathare United, Thika United, Western Stima na Muhoroni Youth vinatokwa na jasho jembamba la mchujo, huku Gor Mahia wakisubiri mwanamwali tu.
Wanaingia vijana wa Sony, kijana Yami mwana yule, cross nzuri, lakini Patrick Matasi.
Uamuzi wa kesi hii utafanyika baada ya mwezi mmoja, lakini ni afueni, mbwembwe, shangwe na vigelegele kwa Zoo Kericho na Nakumatt hasa baada ya mahakama kuwapa afueni, maanake watarejea katika ligi kuu ya taifa humu nchini. Hassan Juma, KTN hapa jijini.